Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bwana, tayari Simba imeweza kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa baada ya kufuzu hatua hiyo, nadhani kuna wengine hawajapenda na hawajafurahi kuona hiki ambacho kimetokea, lakini tunaweza kusema kwamba hiyo yote ni mipango ya Mungu na kuona Simba ikiendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sasa baada ya ushindi huo wa 4-0 dhidi ya FC Platinum, klabu ya Simba imeweka rekodi kubwa kweli kweli ambazo sasa kwa upande wa Yanga tunaweza tukasema kwamba tayari ndo wamepitwa hivi. Maana mpaka waje kumkuta Simba halipo kwenye upande wa rekodi za ligi ya mabingwa barani Afrika, basi itakuwa ni kazi. Hebu tuende tuangazie kwa nini Simba ndio klabu bora zaidi ligi ya mabingwa Afrika na sio level tena za klabu ya Yanga. Ni kutokana na rekodi hizi ambazo tayari wameanza kuzitengeneza na tayari wameziweka na tayari zipo kwenye historia. Kwa hapa naweza kusema kwamba Yanga hebu watulie tu. Rekodi ambayo pia Simba tayari imeandika, Simba ndiyo timu iliyoshinda mechi nyingi za klabu bingwa Afrika 35 kwa upande wa Tanzania. Yaani hakuna timu yoyote ambayo inatoka Tanzania na imeshinda mechi nyingi kuliko klabu ya Simba. Baada ya Simba kuwa tayari mara 35 wameweza kushinda mechi 35 baada ya ushindi FC Platinum. Na tunafahamu kwamba tayari walitengeneza rekodi zao, Plateau United walifungwa, hivyo Simba inaendeleza rekodi ya kipekee ndani ya Tanzania, hivyo hakuna timu ambayo inaipiga gap Simba. Lakini pia rekodi nyingine kubwa kwa upande wa klabu ya Simba, Simba ndiyo timu iliyofunga magoli mengi klabu bingwa, magoli 137 kwa upande wa Tanzania. Hakuna klabu yoyote kutoka Tanzania ambayo imeipita klabu ya Simba kwa kufunga magoli mengi zaidi. Tunaona sasa kwa upande wa Simba ambavyo wanazidi kujijengea taswira na sura ya kiutofauti. Yanga wanazidi kuwa chini zaidi kwa upande wa klabu ya Simba. Magoli 137 ni magoli ya kipekee kwa upande wa Simba. Tunafahamu jinsi ambavyo Simba imekuwa bora sana kwenye upande wa kuweza kufunga. Lakini pia rekodi nyingine, Simba ndiyo timu yenye clean sheet nyingi zaidi klabu bingwa, clean sheet 33. Sasa unaona kwa upande wa Simba jinsi ambavyo wanajijengea taswira mpya ndani ya ligi ya mabingwa na Tanzania inataka kuwa timu ya kipekee na timu ambayo ina rekodi ambazo hazitafikiwa na timu yoyote kutoka Tanzania na Afrika kiujumla. Pia wanatarajia kufanya kitu kikubwa zaidi ambapo wanaelekea, jinsi ambavyo tu timu imejipanga, timu imejijenga, timu inajionyesha ubora wake. Hivyo Simba inazidi kujijenga kiutofauti tofauti. Tayari rekodi nyingine hiyo yenye clean sheet nyingi. Kwa wale ambao hawajaelewa clean sheet, tunaweza tukawaambia kwamba ni timu ambayo haijafungwa magoli kwenye mechi kadha wa kadha, ni mechi 33 hawajaruhusu goli ligi ya mabingwa Afrika. Hivyo kwa upande wa Tanzania ni timu pekee. Lakini pia rekodi nyingine, Simba ndio klabu iliyoingia hatua ya makundi mara nyingi, mara 5. Hakuna klabu nyingine kutoka Tanzania ambayo imeingia mara nyingi, licha ya Yanga kushiriki mara nyingi ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hawajaweza kufuzu mara nyingi hatua ya makundi. Simba imeweka rekodi mara 5. Hakuna klabu yoyote kutoka Tanzania yenye rekodi ya namna hii. Unaona sasa jinsi ambavyo Simba Inajengea taswira, inajengea rekodi, inajengea vitu ambavyo vilivyo bora kwa upande wa klabu. Ni klabu ambayo inazidi kujitangaza, inazidi kujionyesha kwamba yenyewe ni bora kuliko yote, kuliko klabu yote hapa Tanzania kwa rekodi ambazo imeweza kutengeneza. Kwa upande wako, je, una maoni gani kwa hiki ambacho klabu ya Simba wanakifanya na rekodi ambazo wamekuwa wanazitengeneza kwa upande wao? Tunaona sasa tayari Simba inajijengea jina, inajijengea ubora, inajijengea umaarufu, lakini pia inajijengea kuwa klabu ya kipekee kwa upande wa Tanzania. Unaona sasa kwa upande wa ligi ya mabingwa tayari Yanga hawajafika huko, Azam ndio sasa hivi wanaingia, bado hawajaweza kufika huko, Namungo ambao pia hatujafahamu ubora wao kama wanaweza wakajitengenezea hivi ambavyo walivyo kwa sasa, kwa sababu tuliona KMC wanashiriki mara moja, hawashiriki tena kwa mara nyingine. Tuliona Mtibwa hivyo hivyo, Tanzania Prisons wameshiriki mashindano haya, lakini pia sio mara kwa mara. Sasa je, vipi kwa upande wa Yanga wanaweza kavunja rekodi hiyo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.